Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuje upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kierere Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5,000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 tano tano tano.
Ati Ruto wewe nakuja huku Masentro, huku kwetu Central, kukuja kudanganya sisi. Ukikuja kutuambia sasa umekuja kudanganya sisi, kama huku unakuja sisi tujui wewe ni kitu baya. Ile kazi mzuri kuja tupongeze ni kufukuza Gachagua. Hiyo ndio ile kazi mzuri umefanya huku Masentro na kuua watoto wetu. Usikuja kutuambia utatujengea ama utatufanyia nini. Kuja utuambie nani aliua watoto. Kuja utuambie kwa nini ulifukuza Gachagua.
That is going to find empty roads, empty stadiums, empty tents. Why? Because people of Mount Kenya, they are not going to attend. They are not going to attend. Wherever Ruto will be, they are not going to step their foot there. But I can tell you, first of all, Mount Kenya East and West, they are divided. Mount Kenya West, they are supporting Wamunyoro. Mount Kenya East, they are supporting Kindiki. So you need to ask yourself, where will Ruto be rejected? At the same time, even in Mount Kenya West, there are many leaders who are still in the government. I can assure you, we can even bet Ruto will have a lot of Mount Kenya voters coming out to listen to him and responding positively, like it or not. So, you who is expecting Ruto to be rejected in Mount Kenya, just remember, Mount Kenya East and West, they are divided. At the same time, in Mount Kenya West, I'm telling you the truth, there are so many voters, hundreds, thousands of them, who will go to listen to Ruto because they'll vote for him 2027. Mount Kenya East, they are going with Kindiki. Obviously, they're eager to listen to Mr. William Ruto.
Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo, angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho. Ngo. Kikuyu aliamua kajitolea akasema, "I want to support a Kalenjin." Not a Luo Kalenjin, not a Luo a Kalenjin, not a Kikuyu, a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100%, unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika mkundu, ana ID.
Nimeona president anapanga tour of the Mount Kenya region. One week tour of the Mount Kenya region. Kitu ajui ni kwamba Mount Kenya people ni watu ambao kama mlikuwa mmependana, alafu hiyo love iishe, na wewe ndio uliwakosea, ni watu ambao huwa warudi nyuma. Wanaweza wakakukaribisha, mkakula, mkapiga story, mkacheka, lakini ikija kwa mambo nyeti, they don't give in.
Watu wa Mount Kenya, watu wa Murang'a, watu wa Meru, watu wa Embu, watu wa Kiambu, watu wa Nyandarua, watu wa Kirinyaga, naona watu wakiuliza, hivi Mheshimiwa William Ruto anakuja kutembea maeneo ya Mount Kenya region, watu watamsherehekea, watu watatokea? Lakini nataka mjiulize swali moja. Hivi kwa nini saa hii ukiangalia Maina Njenga ambaye alikuwa anatembea eneo la Mount Kenya akifanya mikutano na akijaribu kuleta watu na kuwaunganisha pamoja, akisema kwamba mlima haukuguzwa na ako kwa serikali, unajiuliza ni kwa nini aliacha hiyo safari once and for all na akanyamazia na akaachana nayo? My friend, watu wa eneo la Mount Kenya, mkiingia kwa mtego ambao mumewekewa, mtakuwa mumefail sana katika siasa za Mount Kenya. Na mujue mumewekewa mitego na musijaribu kuingia kwa hiyo mitego. Mheshimiwa William Ruto anakuja kutembea eneo la Mount Kenya maybe next week. Na kuna mipango ilikuwa imepangwa na wanasiasa fulani wajaribu kutoa watu ati kwenda kudhalilisha Mheshimiwa Rais na kushout na kufunga barabara na kuonyesha hasira na ghadhabu ati kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitolewa kwa kiti. Lakini msiingie kwa hiyo mtego. Msiingie kwa hiyo mtego. Kwa sababu mtego yenye mumewekewa kama watu wa Mount Kenya, Ni kuonyesha jamii na watu wengine maeneo yote ya Kenya ati nyinyi ndio mnakataa rais akikuja eneo lenu. Na akirudi Nairobi, speech yake ya kwanza itasema, mliona mimi nilienda eneo la Mount Kenya na wanasiasa huko wakajaribu kuleta vurugu na kunipiganisha na watu wa Mount Kenya. So itakuwa ni tribe against other tribe. So mimi naomba watu wa Mount Kenya, Mheshimiwa William Ruto atakapokuwa anakuja eneo lenyu la Mount Kenya, kama unasikia uko na hasira, usitokee kwa barabara. Kama unasikia wewe uko na ghadhabu, usiende kurusha mawe, usifunge barabara, usiende kushout down president. Wacha Mheshimiwa Rais William Ruto akuje, aongee, akimaliza arudi Nairobi. Maendeleo yenye ataleta itakusaidia. Kama hakuna maendeleo, ni haki yake ya kikatiba kutembea mahali popote Kenya hii. Lakini hiyo mipango ya kudhalilisha Mheshimiwa Rais na kumshout down haina manufaa yoyote ama siasa yoyote. Gojea 2027 uende upige kura umrudishe nyumbani, because we all know the Mount Kenya region ndio eneo ambalo liko na kura mingi za kukufanya ukuwe rais ama usikuwe rais. So mkiona Mheshimiwa William Ruto akiamua kwenda eneo la Mount Kenya, anajua. Na ile mitego ilikuwa imewekwa, imepewa Maina Njenga akajaribu kuja, ilianguka. So mitego ingine ndio hii inawekwa, na pia hiyo nataka muiruke, musishikwe na hiyo mitego. Ikifikia 2027, wale wabunge wote unaona wako na Mheshimiwa William Ruto hawatakuwa wamefikia wabunge 10. As we are talking, those MPs hawatakuwa wamefikia wabunge 10 ambao watakuwa wanafuata Mheshimiwa William Ruto, unless hawataki kuchaguliwa. So it's a high time you exercise a high discipline wakati Mheshimiwa William Ruto anakuja eneo la Mount Kenya.
Your Excellency, nasikia unakuja hapa mlima. Hapa chai na madazi iko ready, hoteli tumefungua. Ukifika mlima, Your Excellency, uende pale Tharaka Nithi. Hapo kuna project imekuwa hapo stored for 5 months, Your Excellency. Project inaitwa Kithure Kindiki. Hiyo project Kithure Kindiki imekosa mtu wa kulaunch for 5 months. Utege bilioni 2 you launch Kithure Kindiki for the people of Tharaka Nithi. Halafu Kithure Kindiki, I hope amekupatia map vizuri ya huko Tharaka Nithi, kutoka kwake Irunduni, huko wanapitia kwa matope tupu. Barabara itoke hapo Irunduni iende hapo Mkomitha, itoke Mkomitha iende pale Kabonokia, itoke Kabonokia iteremke hivyo iende Nkodi, ikitoka Nkodi iende hivyo iende Kifunga Market, ikitoka Kifunga iende hivyo ishikane na Meru iende mahali panaitwa Kaongo, ikitoka Kaongo ishikane na Nkubu. Ukifika Meru, Your Excellency, kuna project ingine hapo tunataka ulaunch. Project the new governor of Meru. Huyo mwanaume ametoka kwa mwezi, launch that project. Huyo mtu tenga bilioni 5 ulaunch governor mpya wa Meru. Ukitoka hapo, Your Excellency, kuna barabara inaitwa Kenol Marua Highway. Hiyo barabara ni ya Uhuru Kenyatta, lakini you can relaunch it. Ukifika pale Karatina, Rigathi Gachagua alituambia kwamba kwa budget ijayo wametenga 2.5 billion ya kupatia wale wanabiashara wa Karatina waondoke. Outsmart Gachagua bwana, hapo uweke 3.5 billion. Watu wa mlima tunapenda pesa sana. Your Excellency, usisahau kupitia Kiharu. There is another project we want you to launch. Project tunataka ulaunch Kiharu ni ya kutuambia yule kijana ulimsifu last year anaitwa Ndindi Nyoro. Utege bilioni 2 utuambie kwa nini ulifukuza Ndindi Nyoro kwa budget committee, Your Excellency.
President Ruto atakuwa anatembelea Mount Kenya. Atakuwa na tour, I think, ya one week or 3 days huko Mount Kenya. Na kulingana na mapping, ataendea area zile zinaonekana ni kama hakuna resistance kubwa. So sasa wabunge na waheshimiwa kutoka huko Mount Kenya wakiongozwa na mbunge wa wanawake huko, Women Rep huko Nyandarua, anaitwa Faith Gitau, anaambia watu wa Mount Kenya wajitayarishe, watoke nje, watoke na ngemi, waulete shangwe na vigeregere wakimsemea president ambaye amekuwa a performer, ambaye ameimplement project zake huko Mount Kenya, wampigie makofi, wamsemee duru, yani waonyeshe mapenzi kubwa sana kwake. So Women Rep wa Mount Kenya na wengine ambao wako ally to UDA Wanawaomba kwa heshima, mtokelezee kwa wingi, mwende muibe, mushangilie na muibie President Ruto wakati atakuwa anafika huko kikao nini jimbo la Mount Kenya kwa development tour. So na nyinyi mjitayarishe, kaeni mkikunywa maji ya dimu, tengenezeni sauti zenu, kaeni tu kwenye mpango, ndivyo president atakapokuwa anafika huko Mount Kenya, sauti zenu ziwe nyororo, ziwe kama zile za ninga, ili wakati mtakuwa mkimsemea vigeregere na shangwe kwa kazi mzuri amewafanyia huko Mount Kenya, na yeye asikie amesifiwa. Hiyo ni request kutoka kwa viongozi wenu ambao wako UDA.
Mr. President, this is my message to you. Msiniulize kama nani. As a young leader of this nation, as a Kenyan, and as the acting member of parliament of Ruiru. Mr. President, umepostpone hii tour yako ya Mount Kenya, which you term it as a development tour, but it's a political tour. Don't postpone it again. Ni karibu sana huku Mount Kenya. Yesterday niliona ulikuwa na mkutano na the members of parliament that are pro-government supporting you from the region, discussing about the coffee, the tea, the infrastructure, and other developments. The fools gathered there at State House, wao wanakujaga ukiwataka because you want them to help you uingie Mount Kenya ukikuja kwa tour yako. Tell me, when was the last time that you called them to discuss the developments of Mount Kenya apart from yesterday wakati unataka wakuje wakuingize hapa? But because they need money, watapewa 5 million, 4 million, 6 million za kumobilize, lazima wakuje wakusikize. Mr. President, I hope they told you that since last year, venye ulikuwa na another tour ya Mount Kenya, the project that you launched, including the Mau Mau, the moment that you left, contractors pia wao wakaondoka. I hope they told you that no project yenye imeendelea ama imemalizika ama yenye ulianza inaendelea saizi kutoka utoke last time in the last tour. Mr. President, you lost us. You went for people ambao you want them to help you kwa sababu unajua you are going nowhere. Mr. President, the MPs that are supporting are pro-government from Mount Kenya. Wewe unawaitaga wakati unawahitaji. And because wanaendaga hapo kushibisha tumbo zao, if you call them and give them 2 million, 1 million each, they are satisfied. But ukiita wa ODM na wengine unawaita wakati mnaenda kugawanya mamlaka. You have something concrete for them. Now, karibu Mount Kenya. But we as young people, me as young people, the people of Mount Kenya, sisi we have kuja, lakini ukuje utuambie kitu ya kwanza, there are don'ts that zenye hufai kufanya huko Mount Kenya. Kitu ya kwanza, mwathani agocwo weka kando. Usikuja na mwathani agocwo huku. That is the same thing that you used. Hiyo utarouse nini hasira za watu. Leave alone booing. Hiyo yenye unaogopa booing. Other things may happen which I don't know, na sijui. Other more things might happen. Another thing, usiletee watu wetu wa Mount Kenya, wazazi wetu wa Mount Kenya, youths wetu wa Mount Kenya, usiwaletee goons. Hapana. Usikuje kukandamiza biashara za watu, kufanya wamama wapigwe wakiuawa, kufanya vijana wauawe na vitu zingine na magoons. Usituletee goons huku. Number 3, uongeze pesa. Pesa ya mobilization ongeza kabisa. Watu wanahitaji pesa huku. Watu wako busy. Watu hawana idle time ya kuja kukaa kukuangalia. No, they don't. So kuja na pesa mingi na si uwaite umahali wapangishe laini, hii utawapelekea kwa nyumba. Eh? Na watakusikiza. Number 3, usilete uongo huku. Huku usikuje kutenga. Hapana.
Huku usikuja kuambia sijui kutenga 3 billion in one day ama inini, hiyo ujinga usilete huku. Hapana. Wewe kuja, wewe waambie zile project zenye ulianza mbona hazijaendelea. Kukuja kutenga 3 billion sijui kutenga umepatia nani, hiyo hatutaki, hiyo usilete huku, hiyo tumekuzoea. Eh? That is what you sold to us last time. Eh? Usikuje na hiyo maneno. Kitu ya tatu, do not come to relaunch projects. Usikuja kulaunch project za MCA, kulaunch transformer, usikuja kulaunch nini za ma MP. Hapana. Kama unakuja kulaunch na usikuja kulaunch zile project ambazo Uhuru alilaunch, umelaunch more than 10 times. Hapana, come with your own project yenye ulikuja last year uka nini uka launch, kuja umalizie, uifungue, kuja uifungue. Number 3, do not kill. Sisi vijana wa Mount Kenya ama mama wa Mount Kenya ama wazee wa Mount Kenya, usikuje kuwaua, usikuje kupiga mtu ati juu amekuboo. If they are dissatisfied with you, they will tell you. Do not kill them. Do not arrest them. We don't want chaos. Pia your motorcade. Hapa ukuje utembee na ustaarabu. Usikuje kutembea venye unatembea na huku ukiwa na magaidi, utembee na ustaarabu. Lingine, ukuje utuambie kura zetu ambazo tulikupatia 4 point something million votes, kwa nini unakubali kutubeba ndogo nazo? Watu wetu, number one, you are sacking our people from Mount Kenya, people who can lobby resources, people who we gave you, people who hata sikukupatia kura zetu zilikupatia. Una sack ma PS, una sack ma director, una sack ma CEOs from companies, replacing them na watu wako wa huko kwenye nyumbani na wengine wa baba. Kuja utuambie kwa nini kura zetu milioni 4 unazifanyia hiyo kazi. Kitu kingine, sisi tulikupigia kura mkiwa na Rigathi Gachagua. We voted you because you came with your son as your deputy president, Rigathi Gachagua. Kuja uambie watu wa Mount Kenya, Rigathi Gachagua alikuwa anasimamisha project zako. Rigathi Gachagua alikuwa anakukataza kufanya kazi ya nchi na kutoka atoke, kutoka umtoe, kutoka umuondoe, umefanyia Wakenya kazi. Kutoka utuondoe, tuambie Gachagua alikuwa ananikataza kufanya hii, kujenga barabara, saa hizi nimejenga. Alikuwa ananikataza, alikuwa mfisadi, saa hizi ufisadi imeisha. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza SHA kufanya kazi, saa hizi inafanya. Tuambie Gachagua alikuwa anakataza watu kujengewa nyumba, saa hizi watu wamejengewa nyumba huku Kenya wamekaa. Tell us, tuambie reason. Yes, show us. Usikuja kutuambia sijui alikuwa anafanya nini. Ah ah. Another thing, do not come talk about SHA is working in Mount Kenya. It is only working for you and your political friends. Do not come talk of corruption in Mount Kenya because you are the face of corruption, not only in Kenya but in the world. Mr. President, karibu sana Mount Kenya. Sisi hatunaga vurugu, wewe kuja fanya maneno yako, lakini avoid what I've told you. Avoid what, usiogope wewe, patiana, tuma watu wapatiwe mchele, tuma wamama wapatiwe hizo vitu wanapatiwa, hizo pishori, maharagwe, nini, pesa, wewe kuja nazo zote. Sisi tutakusikiza. Lakini hiyo maneno ambayo tumekuambia, wewe ukuja utuambie ukweli. Kitu ingine usikuja kutudanganya sisi. We are not fools. You have the freedom. This is our country. You have the freedom to go wherever you want. You are the president. But tread carefully. Anyway, Mr. President, karibu sana Mount Kenya.
His Excellency Dr. William Samoei Ruto is set to tour Mount Kenya region for 1 week development tour. And this will be his first tour in the region since the ouster of Rigathi Gachagua as DP. The head of state will tour Mount Kenya East and West. These are Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Laikipia. Actually, yeah. The head of state will launch so many projects in the region. Mount Kenya people, be there, see you there. Adios.